Mtazamaji wa Kishamba Media, kama ambavyo unatazama, hii ni foleni ya mashabiki wa Young Africans wakiwa wanaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya siku hii. Hii ni siku yao, hii ni sikukuu yao ambako humo ndani kutakuwa kuna burudani mbalimbali, ukiachana burudani ya wasanii, lakini ni mchezo mkubwa ule, mchezo wa kimataifa wa kirafiki Young Africans na Kaizer Chiefs majira ya saa 1 pale ndiko ambako utakwenda kushuhudia mchezo huo. Mzee wangu, habari yako?
Mimi mzima, sijui wewe dada.
Njema tu. Unaizungumzia siku hii ya leo?
Haiko ya furaha sana.
Sawa, baadaye mnakwenda kucheza mchezo wa kirafiki na Kaizer Chiefs. Unauzungumziaje huu mchezo na ni kipi ambacho unakitarajia kuwaona wachezaji wenu wapya kwa msimu huu?
Kikubwa kwanza tunataka kuangalia burudani iliyoko pa iko safi. Kupitia kwa wachezaji wetu na timu tuliocheza nayo ni timu ambayo kwamba yenye maadili mazuri kiuchezaji. Naona kwa maana tutakuwa na mchezo mzuri tu.
Matokeo unaonaje, mtashinda?
Kushinda unaweza ukashinda na usishinde kwa sababu sio mpira wa ushindani, ni mpira ambao tu wa kutafuta tu kwamba kujiweka sawa kati ya wao na sisi, kwa vile wanaweza tukashinda au wanaweza wakashinda, lote linaweza likawa.
Kwa miaka hivi karibuni Young Africans mmekuwa mna hamasa sana katika siku hii, lakini mwaka huu imekuwa tofauti zaidi. Unadhani ni kwa nini watu si wengi?
Maandalizi, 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 maandalizi na mwemko wa mashabiki na viongozi kujitambua kwamba tunakwenda sehemu gani. Mabadiliko lazima yawepo kwa kila baada ya muda.
Sawa, asante. Kuna kaka hapa amesimama. Kaka, mambo?
Safi.
Unaitwa nani? Ungegeukia hivi tukutazame.
Naitwa Clever Tito.
Unatokea wapi?
Natokea Mbagala.
Sawa, unazungumziaje siku hii ya leo na mchezo wa baadaye dhidi ya Kaizer Chiefs?
Kusema kweli leo siku muhimu sana kwa wanayanga kwa sababu ni siku ambayo wamejiandaa kupokea wachezaji wao wapya na makocha wapya na kila kitu kipya. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tumejiandaa vizuri sana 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 kwa msimu unaokuja.
Mchezaji gani ambao unatamani kumuona leo?
Yule mwamba anaitwa Yao Attohoula yule namba 2 yule kutoka ASEC Mimosas.
Kwa nini?
Yule mtu hatari sana kwa sababu Lomalisa anasema anamwaga maji, Yule mwamba anamwaga mafuriko.
Kwa hiyo ni zaidi ya Lomalisa.
Hatari sana.
Kitu gani ambacho kikubwa ambacho nakitarajia leo? Tumeambiwa kuna surprise. Kwa hiyo ukiachana na kumuona huyo mchezaji, kuna kitu gani kingine ambacho nakitamani kukiona?
Ya, nafikiri Yanga usajili bado hawajamaliza. Kwa hiyo kuna wachezaji wapya ambao huenda wakatangazwa leo. Tunategemea huenda hata Msuva huenda akaja Yanga. Japokuwa hatuna uhakika, ni surprise. Ngoja tusubiri tuone.
Kwa mnasubiria surprise. Sawa sawa, mambo?
Vipi?
Cheka kidogo basi. Aya, sawa bana. Huyo ni shabiki wa Yanga. Kuna kaka mwingine yuko hapo. Kaka, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Blastembo.
Sawa, unazungumziaje siku hii ya leo na mchezo wa baadaye?
Leo ni siku nzuri sana kwetu sisi mashabiki wa Yanga na tunaifurahia sana siku hii ya leo kwa sababu siku yenyewe ni moja, na kikubwa zaidi sisi tumekuja kwa ajili ya kufurahia kuangalia wachezaji wapya na kuangalia mechi kati yetu na Kaizer Chiefs.
Mchezaji gani mpya unatamani sana kumuona?
Mchezaji ambaye natamani sana kumuona, Makudubela Manoka.
Skudu.
Skudu.
Huyo ambaye amesema jana atawafunga leo Kaizer.
Huyo ndo tunataka tumuone maajabu yake leo. Na maajabu makubwa.
Kaizer ni timu kubwa sana ambayo mnacheza nayo, mtatoboa?
Kutoboa ni lazima. Kutoboa ni lazima.
Miaka hivi karibuni shughuli yenu imekuwa ikitibuliwa na wageni ambao mmekuwa mkicheza nao. Leo unaonaje?
Kutibuliwa ni moja ya matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu. Unapokuja kuna kupata na kukosa, lakini sisi leo tumekuja na tuna imani wachezaji wetu wamejipanga huko, wanakuja uwanjani na watatuonyesha kitu cha tofauti.
Sawa, asante.
Asante sana.
Sawa bwana, huyo naye pia ni moja ya mashabiki wa Young Africans ambao yeye pia amekuja kutazama mchezo huu. Naendelea kutafuta mashabiki wengine ambao pia naweza nikapiga nao story moja mbili tatu, wakitoa maoni yao, wakizungumza wanauonaje mchezo huu wa leo, siku hii ya leo, burudani leo hii kuna burudani mbali sana za wasanii.
Yeah.
Shehe, vipi?
Safi, kwema?
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Jina lako?
Mimi naitwa Abedi Ali Kambanga, tawi la Kawe natokea.
Sawa, kitu gani ambacho unakisubiria leo hii kwa hamu?
Ni utamu tu, yani utamu burudani. Leo ni utamu burudani. Toka tuonesha watu ambao yani misili ya gaucho, kuna watu watembeji wa mpira na mpira unapita kwenye mikono. Kuna wanaume hapa, yani ni sherehe.
Unazungumzia wachezaji wapya?
Wachezaji wapya, yani ni balaa, yani mwaka huu kutokea. Yani klabu bingwa tunaiona hii hapa hii. Sawa?
Mapema klabu bingwa tunaona hii hapa. Kwa hiyo yani hawajakosea.
Target zetu si kubeba ubingwa wa klabu bingwa.
GSM hawajakosea. Yani wamefanya vitu ambavyo nyoyo za Watanzania zinataka. Kwa kila kitu kimekuwa burudani zaidi.
Miaka hivi karibuni shughuli yenu ya wananchi imekuwa ikitibuliwa sana na timu ambazo mlikuwa mkicheza nazo. Leo mnacheza na timu kubwa sana Kaizer, mtatoboa.
Nimekwambia vipi mjomba? Asikwambia mtu. Yaani si kuanzia leo hii, yaani ushindi tu. Yaani kuanzia leo ni ushindi tu.
Kwa hiyo kuanzia leo ni ushindi mpaka mwisho.
Yaani watu walikuwa wanakufa na pressure, walikuwa wanakufa na kisukari, walikuwa wanakufa na ukimwi. Leo watakuwa wanakufa na magoli ya Yanga.
We, magoli ya Yanga ataenda kuua watu.
Mapema tu. Yaani shida, yani tumemkosa mtu tatu. Lakini kuna 8, kuna 9 utaziona hapa.
Kumbuka mnacheza na Kaizer na wamekuja na full mkoko.
Yaani sio Kaizer tu, hata kwa Barcelona ana lambo hapa.
Barcelona huyu.
Yaani Barcelona mjue wewe ana lambo. Yaani saizi ni kuna chuma hapa. Kuna mtoto, kuna skudu huyo.
Kama anabisha tia mzigo.
Kuna skudu huyo.
Kama anabisha tia mzigo, weka hela.
Yaani mtu ni hafai, anachezea mpira anavitaka, anapiga dada kitunguu.
Jezi za Simba mmeziona?
Ah, zile za wanawake zile.
Wamekopi jezi ya Azam walichokifanya. Yaani walichokifanya Azam, Simba wamechukua kopi ya Azam ndo wametoa wao jezi, wameferi pale.
Zile sare za wanamama.
Yaani kwenye jezi wameferi.
Sare za wanamama zile. Sare za wanamama zile. Sisi hatuwezi kuvaa nguo kama zile.
Wanasema safari ndo wamejitahidi kidogo.
Wameenda Kilimanjaro, sio wamezikuta jezi zetu kule. Sasa wewe kufanya nini? Kaji sisi tushatangulia muda tu.
Sawa, tutakutana baada ya mechi.
Mapema tu mama.
Sawa.
Usijali.
Unataka kuongezea?
Kuwa na amani.
Hamna.
Haya bwana we. Unaambiwa kwamba kuanzia leo hii hata ikija Barcelona katika uwanja wa Benjamin Mkapa atakufa katika huu uwanja bwana. Kaizer Chiefs anaambiwa baadaye atakufa na atakufa kifo ambacho huku akirudi kwao atakwenda kusimulia kwamba kuna Young Africans. Mashabiki wa bado wapo, twende huku tuwatazame na wengine. Kuna mzee wangu hapa mpige zake je, uzi huu ni uzi ule wa kimataifa ambao Yanga walikuwa wanautumia. Mzee wangu, heshima yako.
Shikamoo. Marahaba bwana.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Saidi.
Mapema kabisa umesogea hapa mida hii ya saa 7 kasoro kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kitu gani kikubwa ambacho unatamani kukishuhudia kunako siku hii ya leo?
Au ushindi tu wa mechi yangu, nikiangalia nitafurahi sana nikishashinda.
Lakini kwa miaka hivi karibuni bwana, Yanga kwenye siku ya mwananchi mkiwa mkitibuliwa sana shughuli.
Ndio maana naomba mimi leo hii niwe na furaha kwa kushinda.
Timu kubwa Kaizer Chiefs.
So na mimi timu kubwa wewe mimi. Na mimi timu kubwa wewe. Na ndio maana nimeita ile timu kubwa wote.
Kwa hiyo ni timu kubwa kwa timu kubwa.
Ndio maana yangu.
Kwa hiyo Yanga leo shughuli itaenda vizuri.
Ndio lengo langu, kama nitafurahi, nikishinda nitafurahi zaidi.
Asante sana.